Achana na hiyo ishu ya Pastor Tony Kapola kuhusu pulizia mtungi gesi wakapika wiki mbili. Ukijaribu kufikiria kwa kina zaidi kuhusu hiyo scenario, utakuja ugundue watu wengi wana imani haba sana. Mimi sitaki kuamini kama ni kweli ama si kweli, lakini jaribu kufikiria. Hivi kizazi hiki hapa hiki kingekuwepo katika ile karne ya Musa kupasua bahari ya Shamu, hivi ingekuwaje hii situation? Unawaelezaje watu wakakuamini? Mimi sitaki kuamini kama ni kweli ama si kweli. Jaribu kufikiria, na huenda hiki ndio kinawafanya watu wengi kuchelewa kufanikiwa ama kutokufanikiwa kabisa. Okay, leo hiyo sio point yangu kubwa, ile nataka tujaribu kulifikiria hilo kwa kina, imani haba ya watu. Sasa leo nataka tuongelee kuhusu mafanikio na utajiri. Hivi mafanikio na utajiri ni kitu kimoja ama ni vitu viwili tofauti? Tusaidiane tu, kwa sababu mi binafsi naamini hivi ni vitu viwili tofauti. Mafanikio ni kitu kingine na utajiri ni kitu kingine, lakini watu ni kama wanaweka katika kundi moja. Unajua, mtu unapomwambia mafanikio, kichwani mwake anaelewa kuhusu magari, majumba, biashara, amiliki pesa nyingi. Hicho ndicho anachoelewa. Na jambo hili ndio linawafanya watu wengi waone kama wajikompee maisha yao na watu wengine. Wanaona kama wamechelewa, wakiona marafiki zao wanamiliki magari, wakiona marafiki zao wanamiliki majumba, wanaishi maisha mazuri. Wakijiangalia na wao wanajiona kama mbona kama niko nyuma sana, watu niliosoma nao wapo wamefanikiwa, mimi bado sijafanikiwa, bado sijapata hiki, sijamiliki hiki. Ukiona bado una hiyo mindset, basi ujue kuna kitu hakiko sawa kwako. Unajua, unaweza ukawa umetajirika lakini ukawa haujafanikiwa. Lakini pia unaweza ukawa umefanikiwa na ukawa haujatajirika. Lakini pia unaweza ukawa umetajirika na unaweza ukawa umefanikiwa kwa wakati mmoja. Na usipokuwa makini unaweza ukaona umevikosa vitu vyote hivi. Nikasoma kitabu kimoja kimeandikwa, kinasema akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika hiyo moja, akamwambia, kama ukinisujudia vitu hivi vyote nitakupatia. Elewa huu mstari vizuri. Kama wewe ni msomaji wa hicho kitabu, kakisome. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, kasome hilo eneo. Nadhani kama kwenye kitabu cha Luka hivi. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika hiyo moja. Elewa huu mstari, dakika hiyo moja. Akamwambia, ukinisujudia nitakupatia. Lakini katika mstari, katika kitabu hiko hiko pia kuna sehemu imeandikwa, mimi ndimi Bwana Mungu wako nikupae nguvu na afya za kupata utajiri. Kwa mantiki hiyo ama kwa maneno hayo, yanatupatia tafsiri kwamba kuna njia mbili za mafanikio. Ni aidha ufanikiwe kwa nguvu za Mungu ama ufanikiwe kwa nguvu za shetani. Shetani anatajirisha watu na Mungu pia anatajirisha na anafanikisha watu. Sifa ya mafanikio yanayotokana na nguvu za giza ama mafanikio ya shetani, kwanza huwa ni ya haraka sana, lakini pia huwa ni mafanikio ambayo yamejaa kiburi, yamejaa jeuri, yamejaa kejeli. Watu wanaofanikiwa kwa njia hii wengi wao huwa wanakuwa na viburi, jeuri na kejeli. Haujawahi kukutana na watu mtandaoni huko, anaonyesha mali zake ni kama anawakebei, anaona watu wengine ni kama wapumbavu, watu wengine ni kama wajinga, mmechelewa, hampambani. Wewe kufanikiwa haimaanishi kwamba ambao hawajafanikiwa wajinga, hawajielewi. Watu wanajielewa, watu wana mipango yao, watu wanajua wanachokifanya. Ni swala tu la muda. Kwa hiyo usitumie hivyo vitu ulivyokuwa navyo kuwaona watu wengine ni kama hawajielewi ama ni wajinga sana. Kumbuka kuna bwana mmoja anaitwa Michael Tyson. Unaweza ukawa tajiri, lakini pia unaweza ukapoteza utajiri wako kwa muda mfupi sana. Michael Tyson ni miongoni mwa mabondia ambao walifanikiwa kifedha kwa miaka 2000 hapo nyuma kwa kiasi kikubwa sana, lakini baada ya muda mfupi alijikuta amepoteza kila kitu na akajikuta na madeni makubwa sana. Sasa next time nitakuja kukuambia kwa nini na nini kilitokea. Lakini point yangu kubwa ni kwamba kuwa tajiri ni hatua ya kwanza, Kuutunza utajiri wako, hicho ni kitu kingine tofauti. Next time nitakuja nieleze kisa cha Mike Tyson mpaka kufikia katika hali hiyo. Sasa point yangu kubwa ni kwamba watu wengi hawaelewi tofauti kati ya mafanikio na utajiri. Kwa maneno mengine, watu hawana tafsiri ya mafanikio. Yaani leo hii wewe ukiulizwa mafanikio ni nini, unaweza ukaeleza? Una vigezo vipi ambavyo vitakuonyesha wewe kwamba umefanikiwa ama umefikia level fulani ya mafanikio? Watu wengi hawana tafsiri ya mafanikio. Mafanikio kwao ni kuwaona watu wengine wamefanikiwa, nao wanatamani wafikie level kama zile. Wanatamani wafikie level kama zile. Hapo unakosea. Huwezi ukawa unajihukumu wewe kwa kuangalia mafanikio ya mtu. Kumbuka tunatofautiana katika namna ya kufanikiwa na muda pia. Sasa unaweza ukajikuta maisha yako yote unajiona kwamba we ni mtu ambaye umepoteza, ni mtu ambaye yani kama wewe umekataliwa, haufanikiwi, kwa sababu tu hauna tafsiri ya mafanikio. Kwa hiyo nitaka tu tukumbushane kwamba mafanikio na utajiri ni vitu viwili tofauti. Mafanikio yanaendana na kuwa na furaha ndani ya moyo wako. Mafanikio yanaenda sambamba na kuridhika ndani ya moyo wako. Unajua kuna watu wana pesa, wana watu wametajirika, lakini hawana furaha ndani ya mioyo yao. Hawana amani, kwa sababu kuna aina fulani ya utajiri huwa inakuwa na masharti magumu sana, ambayo inakufanya unakosa amani, unashindwa kufurahia vitu ulivyokuwa navyo. Kwa hiyo unaweza ukawa umetajirika lakini ukawa haujafanikiwa, lakini unaweza ukawa umefanikiwa ukawa haujatajirika, lakini unaweza ukafanikiwa na ukatajirika kwa wakati mmoja, na unaweza ukakosa vyote pia kama hautakuwa makini. Kwa point yangu kubwa ni kwamba ni lazima kijana, kila kijana lazima awe na tafsiri sahihi ya kwake mwenyewe kuhusiana na mafanikio, na sio kuangalia watu wengine, na sio kuangalia marafiki zake, na sio kuangalia watu ambao wamekuzunguka. Wewe kama wewe, mafanikio kwako ni nini? Hii itakusaidia kuconcentrate na kufuatilia mambo yako na kutokuangalia mambo ya watu wengine. Kwa hiyo mafanikio na utajiri ni vitu viwili tofauti. Mimi naitwa James Atilio, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, sera, mipango na maendeleo ya jamii.